Ya kuchelewa au roho ya kucheleweshwa ni maswali ambayo yana majibu. Ukiwa hapa unahitaji kujiuliza swali, nimechelewa wapi? Je, nimechelewa au nimecheleweshwa? Na Mungu atupe neema hii ili tuweze kujitambua tuko wakati gani. Haleluya. Zakaria ilimpasa achelewe mkewe kuchukua mimba kwa sababu lazima Yesu awepo ili ajazwe Roho tangu tumboni. Bwana Yesu asifiwe. Zakaria ukimsoma Biblia inasema walichelewa kupata mtoto yeye na mkewe Elizabeti. Ukisoma ukiwa umetulia na kutafakari, utamwona Mungu hapo na utajua nini kilikuwa kimesababisha. Mimi naweza kusema kilichosababishwa kwa Zakaria ilikuwa ni kwa ajili ya mtoto. Haleluya, na kwa ajili ya Mungu. Amen. Kusudi la Zakaria kuchelewa kupata mtoto ilikuwa ni kusudi la Mungu, halikuwa kusudi la mwanadamu. Haleluya. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu Biblia ukisoma hii sura hii Luka sura ya kwanza, utaona kitu ambacho kinazungumza historia ambayo Zakaria alipitia na kipindi ambacho alikuwa nacho, na tunaona Zakaria alikuwa ni kuhani wa madhabahuni. Kwa hiyo pamoja na ukuhani wake, lakini alikuwa na tatizo. Haleluya. Kumbe unaweza ukawa mbele za Bwana lakini ukawa na tatizo. Lakini hilo tatizo linaweza lisikusumbue. Chochote ambacho ni kusudi la Mungu au ni mpango wa Mungu, huwa yule mtu anakuwa jasiri, haijalishi muda unapita, siku zinakwenda, lakini bado Mungu anakupa moyo wa kusubiri. Haleluya. Nampenda Elizabeti kwa sababu yeye hakuchukua hatua kama wakina Sara na wengine wakina Raheli waliochukua wafanyakazi wao na kuwapa waume zao ili wajipatie mtoto kwao. Lakini kwa Elizabeti hakuwa hivyo. Amen. Natamani kila mmoja awe na huo moyo wa subira au moyo wa kusubiri. Kusubiri ni kuzuri sana, haswa ukisubiri katika kimya. Huoni tumaini, huoni mlango, lakini ukimwamini Mungu, amini Mungu atatenda kwa wakati wake, kwa majira yake. Haleluya. Tulikaa kanisani tukiwa wasichana wengi sana, na wote tulikuwa asilimia kubwa hatuolewi. Wanaweza wakatoka wageni huko wakaja kanisani na tukaona wanaolewa na ndoa zao zinafungwa, lakini sisi hatupati ndoa. Tukatulia, tukasubiri. Amen. Mungu akatuletea nabii mmoja, mama mmoja, akasimama katikati yetu akasema, hii naamini mabinti wote wa hapa na vijana, natamani tuwe na semina yetu ya siku 3 na tutakuwa na mfungo wa siku 3. Ndani ya siku 3 kuna muujiza. Amen. Katikati ya maumivu na kuona tumechelewa, lakini kumbe Mungu alikuwa ametuandalia vitu vyema, vitu vizuri vya kutupeleka kwenye baraka zetu. Kumbe tunaona sisi kama Mungu hayupo, Mungu haoni, Mungu hatusikii, Mungu hatusaidii. Kumbe Mungu anaweza akakupitisha ili wewe umjue ya kwamba yeye ni Mungu. Amen. Tunaona hata kwa Farao, Mungu aliufanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Kwa nini moyo wa Farao uwe mgumu? Ili wale watu waamini ya kwamba yuko Mungu anayeweza kufanya Pesa, sina chochote, lakini madhabahu imenitamkia kwamba mimi ni tajiri, ni tajiri wa kesho. Unaweza ukadharau na kuona hii madhabahu inachekesha, sina chanzo chochote cha kunionyesha mimi ni mfanyabiashara, sina chanzo chochote cha kunionyesha nina ofisi kubwa, lakini madhabahu imenitamkia kwamba mimi ni tajiri. Tunachopaswa sisi ni kupokea, na ukishapokea wazo lolote linapokuja kwako lazima ulitengeneze. Haleluya! Umwambie Mungu, kweli umenitamkia mimi nitakuwa tajiri, lakini nitakuwaje tajiri? Amen. Alafu utaanza kuona Mungu ataanza kukupa mawazo. Anza labda kupika chai, peleka Kariakoo, zungushia tu watu wa kwenye maduka, peleka na mandazi, alafu utashangaa watu wataanza kununua chai yako. Saa 4 umemaliza na kanisani tunakuona. Kuanzia mwanzo mdogo utaongeza chupa zitakuwa zaidi ya 2. Mwingine atakwambia kesho natamani uji, kesho natamani uji wa mchele, kesho natamani utie na maziwa ya mgando pembeni. Taratibu kikapu kinaendelea kuenea mzigo. Mwisho wa siku unakodi bajaji, mwisho wa siku unakodi frame. Hakuna mtu yoyote tajiri ukimsikia aliyoanzia juu. Wote walianza na vitu vidogo. Ukiheshimu 100 utaiheshimu 10,000. Haleluya. Kwa hiyo kuna watu wanaweza wakadharau ice cream ya shilingi 100, kumbe kwenye ile ice cream unaweza kufika kutengeneza yale ice cream makubwa hadi ukauza 1000. Amen. Mwisho wa siku madeli yakaongezeka kama vile Grace alivyoanza. Alianza tu na barafu za kawaida, mwisho wa siku akaja Dar es Salaam akanunua lile freezer linalogandisha kwa sekunde, akanunua na vikopo vile vya ice cream zile za 500 500 na akaondoka. Leo ukimpigia simu unasikia, we hebu kimbia nyumbani kaletea nani deli la barafu. Mapikipiki anapaki kwake, ana watu sasa hivi wanao supply. Kwa nini? Alianza chini. Kwa hiyo tayari ametengeneza ajira akiwa nyumbani, wala hasweti. Na Mungu ni rahisi kumpata kwa sababu muda wake anaweza kutenga na akampata Mungu vile vile. Amen. Kwa hiyo unapoomba jambo lolote, mwambie Mungu nisaidie, nipe kitu cha kufanya ambacho hakitanichanganya kukukosa wewe. Haleluya. Watu wengi tunaomba kazi, Mungu nipe kazi. Mungu anakupa kazi, lakini ile kazi haina Jumapili, kwa sababu ulimuomba na uombacho ndicho upewacho. Kwa hiyo jitahidi katika maombi yako, usiende kama wana maombi ambao hawajui wanachokiombea. Amen. Unaweza kuwa muombaji lakini ukachelewa. Kwa nini? Kwa sababu hatujui kuomba ipasavyo. Tunatumia akili zetu, tunatumia roho ya mazoea. Watu wengi waombaji ukiwaona wamechelewa sana kwenye maisha yao ni kwa sababu wanaomba bila maarifa. Amen. Chochote unachokifanya hakikisha unakifanya ukiwa na maarifa. Amen. Na vitu vyako vyote unavyovifanya vifanye kwa kuvipenda. Haleluya. Mimi hapa unavyoniona nimegundua siri. Nisipojipenda mimi, hakuna atakayenisaidia kunipenda kama mimi mwenyewe sijipendi. Usmati unaanzia kwako, alafu unaambukiza na wengine. Ndio maana hili kanisa tuko smart kwa sababu tuko na watu smart, viongozi wetu wako smart. Haleluya. Kwa hiyo ni lazima kila jambo letu tulifanye.
Ubora na kuvipenda kile unakifanya. Hepi anapika chakula na sijui leo kama amepika. Umepika? Kwa nini leo unapika, kesho upiki? Hajiamini. Amen. Lakini aliyejiamini ana uhakika, na ukiamini hata ukipika kitaisha, kwa sababu kwanza we mwenyewe umeamini, nikipika kitaisha. Haleluya! Kwa sababu hata mimi nitaka nimwambie aweke sahani zangu fulani fulani kwa ajili ya watu fulani fulani niliopata. Haleluya! Lakini hajapika. Amen. Kwa hiyo lazima kila kitu ni sisi tunajichelewesha. Sasa niambie, leo amekosa hela yangu, amekosa hela ya Maveda, amekosa hela ya Mzee Raymond, amekosa hela zetu. Kwa nini? Kwa sababu amejichelewesha yeye. Amen. Huwezi kuniambia hakuwa na muda. Jana alikuwa na Mbezi. Hakuwa na muda kivipi? Hamna wa kumsumbua leo. Sasa leo hana cha kujitetea na chakula tunataka. Amen. Kwa hiyo mambo mengi tunaopitia sisi tunajisababishia na mengine tumesababishiwa. Haleluya. Ndio maana nikawa nazungumza kuhusu nani? Zakaria. Haleluya. Zakaria ilikuwa ni kusudi la Mungu yeye kuchelewa kupata mtoto, kwa sababu ukisoma Biblia inasema Mariamu baada ya kupata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu aliondoka kwenda kwa shangazi yake. Wakati yuko njiani, alipofika tu kwa shangazi yake, aliposikia tu kule Mariamu kuamkiwa kwake, Elizabeti, nguvu za Roho Mtakatifu zikaingia ndani yake na akajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, akaanza kutamka. Haleluya! Kwa hiyo yale matamko yalishatamkwa na malaika wakati anamtokea, atachukua mimba na atazaa mtoto wa kiume na jina lake ataitwa Yohana, kwa kuwa yeye atakuja kuitengeneza njia ya Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo Zakaria ndio aliyekuwa anaongea na malaika. Yeye Elizabeti hakuwepo. Haleluya. Ndio maana Zakaria alishangaa, akamuuliza malaika, inawezekanaje jambo hilo? Haleluya. Unaweza ukafungua Luka 1, anzia pale kwa Zakaria.
Amen.
Ehe.
Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu
Alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu
ya zamu yake mbele za Mungu,
ya zamu yake mbele za Mungu,
kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani,
kama ilivyokuwa kawaida yake ya kuja hekaluni kula.
kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba.
Amen. Naweza kuwa hapa nikawa na tatizo, lakini katika zamu yangu ya ukuhani yawezekana leo Bwana ndio anajibu majibu yangu.
Amen.
Katika zamu yako ambao unakuja kila siku kwenye madhabahu, lakini tangu unakuja umetambua kwamba darasa la Jumanne ndio darasa ambalo litaweza kunitoa mimi katika mateso, linaweza kuniingizia mimi ufahamu mpya, nikabadilishwa kupitia nguvu ya neno ambalo linafundishwa kwenye madhabahu.
Yes. Amen.
Umejua kwa nini uko hapa siku ya leo ya Jumanne na kwa nini uko hapa? Ni kwa sababu Jumanne tunapata muda mzuri wa kufundishwa neno katika uhakika. Amen.
Amen.
Tofauti na Jumapili. Kwa hiyo ndani ya hili neno linaweza likakubadilisha. Kuna watu mpo hapa Ni manabii wa kesho.
Amen.
Kuna watu mko hapa ni mitume wa kesho.
Amen.
Kuna watu mko hapa ni manabii wa kesho.
Amen.
Kuna watu mko hapa ni wainjilisti wa kesho, kwa sababu Mungu hawezi kukufundisha bila faida.
Yeah. Kabisa kabisa.
Haleluya.
Amen.
Amini ya kwamba uko hapa ni kwa sababu.
Amen.
Haleluya. Na haujachelewa.
Mina. Mina.
Pamoja na muda unakwenda, lakini Mungu amekuweka hapa ili ujifunze.
Mina kubwa.
Haleluya.
Amen.
Zamu ilipofika, kura ilipomwangukia,
Nasema kura ikamwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba. Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ile saa ya kufukiza uvumba. Akatokewa na malaika wa Bwana
Akatokewa na malaika wa Bwana
amesimama upande wa kuume wa madhabahu
amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia.
ya kufukizia. Zakaria alipomwona
Zakaria alipomuona yule malaika alifadhaika, hofu ikamwingia.
alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika
Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa.
akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeth.
Kumbe Zakaria alipokuwa akija hekaluni alikuwa na maombi. Mungu nikumbuke, nahitaji na mimi uzao, nahitaji mtu akurithi mali zangu, nahitaji mtu ambaye atanisumbua sumbua hata nirudi ujanani, nahitaji mtoto.
Amen. Yeah. Amen.
Haleluya. Kumbe alikuwa anaomba, japo ni mzee, umri umekwenda, siku zimekimbia, Mungu hajamjibu, lakini bado hakukatiza maombi.
Amina kubwa.
Alisubiri, aliendelea kutulia, akasema nitatulia kwa sababu namngoja Bwana nikiamini yeye atatenda kwa wakati na kwa majira yake.
Amen. Amen.
Kwa hiyo ni wakati wa utulivu mbele za Bwana.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen. Usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeth
Usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa. Na mkeo Elizabeti.
atakuzalia mwana.
Sikiliza, malaika anajua hadi jina letu, anajua hali ulionayo, anajua unaoyapitia.
Amen.
Angekuwa hajui asingemwambia anaopitia Zakaria. Na alijua anaogopa, alijua ana hofu, ndio maana akamtuliza kwanza. Haleluya! Ndio maana wengi mko hapa, Mungu anakutuliza, haijalishi hali unaopitia, lakini unashangaa amani ndani yako inakusababisha uendelee kuishi.
Amen. Amina kabisa.
Amen. Na kuendelea kusubiri.
Amina kubwa.
Haleluya.
Amen.
Anamwambia mkeo Elizabeti,
Mkeo Elizabeth atakuzalia mtoto mwanamume.
atakuzalia mtoto wa kiume. Mungu anajua hadi aina ya mtoto unayemhitaji.
Amen. Amen.
Hatuzai tu sasa hivi.
Amen.
Ashukuriwe Mungu, nyinyi ambao hamna watoto sasa ni wakati wa kumwambia Mungu unatakaje.
Amen.
Haleluya.
Amina kabisa.
Hata ukitaka mapacha unapata. Hata ukitaka wanne wawe tumboni unapata.
Yeah. Amen.
Ni kuamini tu.
Amina kubwa.
Haleluya. Zakaria anamwambia mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto wa kiume, sio atatoka na mwanaume mwingine.
Amen.
Wewe utampa mimba na atazaa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa kuna watu hapa, muda au season uliokuwa umejiwekea, vijana wengi wamepoteza nafasi zao kwa kukimbizana na namba ambao ni umri.
Okay.
Haleluya.
Amen.
Kwamba umri wangu unakwenda, siwezi tena kufanya au kufikia ndoto zako. Ulitamani kusoma, nafasi ya kusoma umeipata, lakini kuna watu wamejiwekea limitation, mipaka, kwamba hapa siwezi, umri umekwenda.
Kabisa kabisa.
Na nikakwambia umri wako umekwenda, ni hesabu ya namba tu. Haleluya.
Amen. Amen.
Kwa hiyo vijana, mkijitambua kwenye nafasi zenu, Mnaweza kuinuka tena, mnaweza kujenga kabisa.
Amen. Amen.
Usijidharau. Haleluya. Biblia inasema nawapenda vijana kwa sababu wanayo nguvu.
Amina.
Wengi mmeshajikatia tamaa. Ni kijana mdogo lakini ameshazeeka kwa sababu ameshajiangalia taswira. Haleluya.
Amen.
Kioo kinamdanganya kuchelewa. Muda mwingi kitu kimeshamdanganya kwamba huyu mwanaume ameshanitongoza, anataka kunioa kabisa, lakini hebu niingie sehemu ninunue vipodozi. Saa zote yuko kwenye kioo, saa zote anajipaka, saa zote muda unakwenda. Hakukupendea hicho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu ana kitu chako alichokipenda kwako.
Amen.
Haleluya.
Amina kubwa.
Huwezi kuniambia mimi labda Joakimu amenipenda jinsi nilivyo. Kuna kitu amekipenda kwangu.
Kabisa kabisa.
Kila mwanaume ukimuuliza umempendea nini yule, mwingine atakwambia macho, mwingine atakwambia kucha, mwingine atakwambia the way urefu ulivyo, jinsi ulivyo mwembamba, nimependa kifua chako. Kuna mtu anapenda tu ziwa lako. Sasa wewe unaenda kulichoma sindano.
Kabisa kabisa. Hey.
Ndio hapo tunaharibu muujiza.
Kabisa kabisa.
Amen.
Amen.
Usipoteze muda wako. Wengi wamepoteza muda kwenda kufanyiwa masajari. Vitu vya muda vinapita.
Kabisa.
Yuko mtu special kwa ajili yako, anakupenda jinsi ulivyo. Kuna mtu anakuambia Mungu ameniumbaje? Mbona hakunipa makalio? Mbona kuna watu wana makalio na hawajaolewa?
Kabisa kabisa.
Mbona sura yangu Mungu ameniumba vibaya? Kuna watu wameumbwa Bwana sura nzuri, ana kila kitu lakini hana mume na yuko ni single mother.
Kabisa kabisa.
Sasa wewe ambaye unaona kama umechelewa, hujachelewa.
Amen.
Jiweke tu smart.
Amina kubwa.
Suka twende kilioni za kueleweka za 500, uone mtu atakapochomoka huko. Haleluya.
Amen.
Alafu yule anayejidharau ndio Mungu amempa uspe. Kwani hatuoni? Mimi mwenyewe nashangaa. Kuna mama ameshuka kwenye jeep, kadada kadogo kakawaida, hata nguo alizovaa ni za kawaida. Yaani watu wenye pesa, watu ambao wamepata wanaume wa kueleweka ni wale ambao wamejidharau au sisi tunawadharau. Kumbe wewe ni special kwa ajili ya mtu wako special.
Amen.
Haleluya.
Amina kubwa.
Hauna haja ya kuhangaika sana. Tunahangaika tu kwa akili zetu, lakini bado Mungu anao nafasi kwa ajili yetu. Haleluya.
Amen.
Usiangalie umri wako, mwangalie Mungu kwenye maisha yako. Huu ni wakati wa kumwita Mungu kwenye kila unachokifanya, kila hatua unaopiga. Mwambie Mungu, ni kwa ajili yako, ni kwa uweza wako, ni kwa nguvu zako.
Amen.
Hata kuchelewa kuolewa, bado Mungu ni kitambo kidogo tu, naamini utanipa wa kufanana naye, na wakati ukifika utafurahia.
Amen. Amen. Kabisa kabisa.
Haleluya.
Amen.
Achana na watu wenye magari, achana na watu wenye six pack, achana na watu wanaonyanyua vyuma huko kujijaza vifua eti ndio unaona ndio wanaume. Hamna kitu. Kwanza hawana nguvu za kiume. Utajua wewe, jiongeze. Wengi hawana nguvu za kiume, asilimia kubwa. Unafikiri ndio kwamba akijaa kifua ndio ataenda muda mrefu? Hamna, wale wanaendaka muda mrefu kunyanyua chuma, sio kwenye shughuli. Haleluya. Kwa hiyo angalia Mungu anakupa nani.
Amen.
Amen. Unaweza ukampata aliyojaa kifua alafu usifurahie maisha ya ndoa.
Amina.
Mateso kila siku. Huyo huyo kuna watu wanamfukuzia, wanamuomba pesa. Nimeona dada mmoja alikuja kuomba nimsaidie ufahamu, kwa sababu alikuwa anaenda chini.
Amen.
Kwa hiyo wakapendana na yule anaowafanyisha mazoezi, akamwelewa yule bwana, akaanza kula hela za yule dada. Oh, mimi unajua dada yuwa kodi, dada anatoa. Oh, kwangu unajua sina masofa, dada anatoa, wanaenda wananua masofa wanapeleka. Oh, mimi sina hela lakini nina girlfriend wangu tunapendana. Wakawa wanatoka hadi wanakuwa na yule girlfriend wa yule jamaa. Sasa anasema amefika wakati wivu, anasema nikimwona yule dada natamani kumuua.
Is it?
Haleluya!
Amen.
Kamwelewa jamaa wa mazoezi. Niambie, hali tulizonazo ndio hizo. Huyo mtu unamsaidiaje? Inachukua muda. Haleluya!
Kabisa.
Muda wake unaisha, anazidi kujichelewesha kwa mtu ambaye anampa pesa na yeye anampa girlfriend wake. Siku hizi watu wanapangana tu, mama tulia, mimi ndio moyo wangu wewe, kwa hiyo wacha tule hela za yule. Ujinga. Tulia kwa Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Uambie moyo wako tulia kwa Bwana.
Tulia kwa Bwana.
Tunachelewa kwa vingi sana, kwamba mimi siwezi kuolewa na Pastor Adamu, hana nyumba, hana gari, hana chochote, huyo hawezi kunipa chochote.
Kabisa kabisa.
Huwezi jua.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Eliza, njoo mwanangu pasta. Eliza huyo hapa, niwape mfano. Eliza alikuwa anakaa mahali kwenye mji fulani kwa ndugu yake, katoka zake Iringa kaja, kasikia kwenye madhabahu ya Jesus Power tunatangaza neema, akaja. Kufika tu John Nduta anapiga kinanda, yaani watu wote, wanawake wote walikuwepo. Haleluya. Na ni wazuri sana, lakini hawakuonekana kwa John. Binti kaingia kanisani wiki tu, John akasema yule dada ananichanganya sana, baba mama, nataka nimuoe. Haleluya. Na wadada wapo, praise wako, tulikuwa na kwaya. Haleluya. Tulikuwa na washirika tena wana pesa, uongo mpenzi, lakini John akamuona. Niambie, Eliza hapaki chochote, hivi hivi alivyo ndivyo alikuwa, japo alikuwa msichana zaidi, sikapata mtoto. Haleluya. John umwambii kitu. Tukaingia kwenye mahari hivi hivi, mchezo mchezo, mtoto wa wapi Iringa huyo. John haelewi, yani anapiga kinanda akili iko kwa Eliza. Sasa jiangalie wewe, umechelewa wapi? Hujachelewa, wa kwako yupo. Haijalishi ni muda umekwenda, kwa sababu alikuwa mahali na huko alipokuwa kulikuwa na watu, kulikuwa anaenda dukani anapishana na wanaume, hawakumuona. Alipofika ghafla, John akili kabadilika, akasema mi naoa, sio nachezea, naoa. Haleluya. Kweli tukafanya harusi kubwa. Harusi yake ilikuwa ni harusi kubwa sana, mpaka kwenye mitandao ukiingia utamuona Eliza na John. Na ndoa yao ilikuwa na ushuhuda mkubwa, kwa sababu ilikuwa ni ndoa takatifu ya kimbingu. Haleluya. Leo Eliza yuko pale, ana mume wake, anamtukuza Mungu, ni mchungaji. Tangu ameingia kwenye hii madhabahu ametulia. Haleluya. Anasikiliza, pamoja na amepata ndoa, Lakini hakuacha Mungu, hakuacha kuja kwenye madhabahu, hakumpoteza Mungu kwenye maisha yake. Kuna watu wakishapata kusudi walilolihitaji wanamtupa Mungu. Anasema nimeshapata nilichokitaka, sasa Mungu wa kazi gani? Maombi yangu yalikuwa ni mme. Haleluya. Lakini Eliza yuko hapa anaendelea kumtukuza Mungu. Haleluya. Na ni mchungaji powerful. Barikiwe. Haleluya. Usione umechelewa. Uzee wa Zakaria kwa kujiona kama yeye, ghafla mambo yakabadilika. Malaika anamwambia mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanaume.
Yes.
Ehe.
Na jina lake utamwita Yohana,
Na jina lake utamuita Yohana.
nawe utakuwa na furaha
Na wewe kupitia huyo mtoto ulikuwa hauna furaha, lakini kwa mtoto huyo utakuwa na furaha.
na shangwe.
Natamani mtu ambaye alikuwa akitamani kitu fulani akikipata kiwe cha furaha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na leo tutaomba ili tunapovipokea tuvifurahie.
Amen. Amen.
Amen. Kuna mtu anaweza akakupa milioni 10 lakini usifurahie, ukakosa amani. Amen. Kwa nini? Hakina baraka. Kuna mtu alinipa namba yake. Yaani aliponipa tu nilivyoiandika nilikosa amani. Mpaka nikajiuliza, mbona hii amani naikosa kwa nini? Nilipotulia nikagundua ni ile namba. Nilipoidelete nikapata amani. Kumbe kuna vitu vinatukosesha amani sisi hatujui. Haleluya.
Amen.
Jaribu kuendelea kumtafakari Mungu. Kila kitu kinachoingia kwako kina amani. Unaweza ukampata mwanaume ukakosa amani. Haleluya.
Amen.
Ukapanga naye na appointment, lakini ukajisikia yani mwili mzito, hutaki kuonana naye, na yeye ndo anapiga simu kila saa, njoo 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 njoo. Achana na hiyo kitu. Haleluya.
Amen.
Mungu ni wa ajabu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilichelewa kuolewa, nikaenda kwa mama mmoja rafiki yangu sana, tajiri sana, na akanihitaji sana, nikae naye, nikakaa naye. Yule mama tukaenda kwenye kanisa moja, akaniambia twende leo kanisani kwetu. Tukaenda. Kufika pale kuna kijana mmoja ni kiongozi wa maombi na ni kiongozi wa vijana. Yule mama alikuwa anampenda sana. Kwa hiyo yule mama akaniambia nataka yule kijana kuoe. Yaani hela zake anataka aniingize kwa yule kijana, nimtumikie yeye na anipe yeye kila kitu chake anachotaka yeye aniongoze. Umenielewa?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikasema, nikamwambia mimi sijampenda. Haleluya. Na moyo wangu haukumpenda.
Amen. Amen.
Akaniambia hakuna, mimi yule kijana nimempenda. Tukitoka ibadani twende nyumbani, anamuingiza na yule kijana, anatuweka siti ya nyuma, mimi na yule kijana. Tukifika nyumbani anamiminia juisi. Mama ambaye yani hainui hata kikombe, anawafanya kazi, ana kila kitu. Lakini kwa yule kijana anamiminia juisi, anamletea chakula, kaeni hapo mpige story. Sikiliza kwa makini. Haleluya. Sasa mimi moyo wangu kila hata akiniacha naye nasikia kichefuchefu kabisa, kichefuchefu. Hii nakuelekeza, haleluya, viashiria. Kila mtu wa Mungu ana kiashiria ndani yake. Ogopa kupuuza hicho kiashiria chako. Nikawa napata shida sana ndani, akiniacha naye na mimi namtoroka, nisubiri, naenda ndani, naweza nikakaa nikasikiliza mama akifungua tu mlango na mimi natoka na wahi kukaa pale. Sasa yule Mmoja akaja kazini kwangu akaniambia, hivi unajua mama anatamani sana mimi nikuoe na mimi nimekupenda. Haleluya. Mimi ni mchana ukweli, nikamwambia mimi sijakupenda, yaani nikikuona na kusikia vibaya. Alisikia vibaya mpaka nikakosa tena na mimi amani. Nikamwambia uwe na amani, lakini mimi binafsi yangu sikupendi na siwezi kuolewa na mtu simpendi. Nisikilize vizuri. Haleluya, mabinti vijana. Wiki inayofuata tukapigiwa simu. Simu hiyo ukitoka twende nini Mwananyamala Hospital, huyo kijana anaumwa, anamtajia jina, amelazwa. Nikamwambia siuende wewe mpaka uende na mimi. Akaniambia we nakufuata hapo na gari twende. Nikamwambia haya, kidogo gari hii hapa. Nasikia hasira, yaani naingia kwenye gari kama nimenuna mpaka mama mwenyewe akajua hapa nang'ang'ania bure na kufundisha. Haleluya. Nikaingia tukafika Mwananyamala. Kijana niliyomuona ndani ya wiki mbili amekonda, amebaki kichwa tu. Nini? Ugonjwa wa kisasa. Niambie, mama aliona haya, na yule kijana alivyoniona amefurahi, umekuja kuniona, nilishe basi, siwezi yani nasikia haleluya. Yani mtu usipompenda, yani hata yani ujisikii. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anapokupa hivi viashiria usiwe na haraka. Haleluya. Wewe ngoja tu, subiri. Mungu atakupa amani kwa yule ambaye Mungu amemleta kwako. Mungu hawezi kumleta mtu kwako alafu akupe hofu, hakupe mashaka. Usimpende, haiwezekani. Awe ana pesa awe hana pesa, utaipata amani na moyo wako utamkubali tu. Haleluya. Kwa hiyo nikawa nasikia vibaya, yaani namlisha mwenyewe anafurahi, nafunga, niko siku ya tatu leo. Mtu amebaki kichwa, anamwambia iko siku ya tatu amefunga. Nikamwambia utakufa, unafunga nini? Nipone, niinuke hapa nikuoe. Yaani bado ana matumaini ya kunioa. Nisikilize, haleluya. Kuna mtu lazima upone leo. Uliokuja hapa Bwana amekukusudia. Unaweza ukaona unachelewa, ukasema hata kama moyo wangu haumkubali, wacha niolewe naye tu. Familia imening'ang'aniza niolewe naye. Utateseka, utalia, utakuwa ni wakulia asubuhi, mchana na jioni, na utupe kazi sisi ya kukuombea. Na wengine wamekufa sababu ya wazazi. Mtoto anarudi nyumbani, mama, mimi mume wangu ananipiga kila siku kwa sababu mwanaume ana pesa. Nenda, usituletee mkosi hapa, nenda kwa mume wako, sisi familia tumeokoka, alafu wewe unataka urudi nyumbani, alafu mmeo, watoto, haijalishi kuna watoto, lakini napigwa, juzi nimelazwa. Mtoto anasema, mama anamsukuma, anarudi. Wiki ya kwanza, wiki ya pili, mwezi umeisha, mwezi wa tatu mama anapigwa simu, mwanao yuko ICU. Bado anatoka, anaambiwa arudi kwa mumewe, kwa sababu mzazi ni mtumishi wa Mungu, amelishika neno, anajua maandiko, ndo anaheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, na watu wote waseme amen. Ndo alilolikariri mama. Angalie utu, angalie mtoto ni wako, umemzaa, alafu niambie eti malazi yawe safi kivipi? Haleluya. Maelezo yako wazi. Mtoto yuko ICU, amepigwa na mumeo, kabamizwa kwenye ukuta, kichwa sio damu Kwa sababu ya nini? Kuona kama kuna vitu hatutamuona Mungu. Kuna vitu utamuona Mungu ni wewe tu kujikataa kwamba sitaki hichi. Kuolewa sio lazima kwa wakati huo. Msubiri Bwana, na Mungu yupo, na Mungu anajibu, na Mungu katika kusubiri kwako huwa anajibu haraka. Haleluya. Na kuambia uweze amini, yule kaka amepona na akawa anapelekewa maziwa, maana mama ana uwezo, maziwa malita 5, mayai sio nini, yani anayashusha pale. Mimi namcheki huyu mama, nasema huyu sio vipi, kalogwa. Haleluya. Na ujue binti ukimkataa mwanaume yani kila kitu kinakuwa hadi sura inabadilika ukimuona yule usiompenda, maana usiyempenda kaja. Haleluya. Kijana ndani ya mwezi hilo mabadiliko yakatokea. Akaenda na nasikia baadaye, mimi sasa nimekuja kupata mume wangu ninayempenda. Haleluya, kutoka kwa Bwana. Niko zangu Mwanza huko, nikasikia na yeye alikuja kuoa, lakini tunavyoongea haya hayupo duniani. Haleluya. Ina maana ningekuwa mjane labda na mimi ningekuwa labda ICU saizi, au na mimi nishakwenda. Kusubiri, usikimbilie, usishawishiwe na mtu, usiingie mkumbo, kwa sababu kuna wengine mkumbo unawasababishia madhara kesho. Haleluya. Yaani mwanamke anajua kabisa, mimi sasa kwa sababu sipendi ile familia ili niwaue, anaweza akasababisha jambo, na wewe pasipo kujua na tamaa zako ukaingia king na kifo kikaja. Haleluya. Tumuhitaji Mungu kwenye maisha yetu. Sasa niambie, hii hadithi niliyokupa sio hadithi, ni uhalisia wangu. Tunapofundisha lazima tuwaeleze kweli. Haleluya. Wakati mwingine wewe tulia. Mimi wakati naolewa na baba yenu, hata kanisa lake baba yenu lilimkataa kutufungisha ndoa, lakini mimi ndani yangu nashuhudia huyu ndio mume. Haleluya. Nilitoka kwenye maombi siku ya 4 tukiwa tumejifungia kule Goba, kuna sehemu ya maombi, siku 4 bila kula bila kunywa. Nilipotoka ndio nikapokea simu yake. Haleluya. Na yeye aliniona msibani. Mimi naenda kwenye kongamano kama zamu yangu ilivyo, ninahitaji kusikia sauti ya Mungu, ninaelekea kwenye kongamano. Sijui unaelewa? Njiani simu yake. Nimetoka kwenye maombi, nimerudi nyumbani kubadilisha nguo, naenda kwenye kongamano. Wakati natoka kwenye mlango wa maombi, napigiwa simu na mtu kutoka Tanga akijitambulisha ni mchungaji, kwamba Bwana amesikia maombi yako. Hii namba nimepewa kwenye ndoto na Mungu ameniambia unakwenda kuolewa mwaka huu. Haleluya. Ni nani? Akajitambulisha ni mtumishi wa Mungu, namba ameipewa, namba yangu. Ndio ujue Mungu anakujua. Hadi namba yako ya simu, siri zako anazijua Mungu. Kwa hiyo hakikisha unafungua mlango wako kwa Mungu ili Mungu akuletee kitu chenye hazina. Leo labda nisingekuwa na hii nafasi ya kuongea na wewe. Amen. Si kwamba sisi ni wema sana, si kwamba sisi hatugombanagi, lakini kwa sababu sasa tumemjua Mungu wa kweli, ni rahisi kuepuka ugomvi. Haleluya. Kwa hiyo huyu wa Mungu nikapata amani. Haleluya. Na pamoja na kukataliwa na kanisa lake Ndoa, tukakubaliwa na kanisa lingine, tukafungishwa ndoa, na Bwana alitukutanisha. Leo tunamtukuza Mungu na sisi tuna ibada zetu. Haleluya. Na wale waliokataa kutufungisha leo wamerudi, ni familia zetu, ni wazazi wetu, tuko nao vizuri baada ya kuona msimamo. Haleluya. Msimamo wako ndio utetezi wako. Usipokuwa na msimamo, amini unaanguka tu, muda si mrefu. Haleluya. Kwa hiyo tunahitaji watu ambao wanajitambua ufahamu. Ukijitambua, hata utakapokuwa ukiomba, hautaomba kwa mazoea, wala hautaomba kama vile mtu ambaye anajilazimisha. Haleluya. Umenielewa? Ubarikiwe, mbarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunamhitaji Mungu kwenye maisha yetu. Linda viashiria. Haleluya. Haleluya. Anatarajiwa kuolewa na huyu mtu. Kiashiria cha kwanza, ndoto ya kwanza inamwonyesha huyu mtu mara anafukuzana na mwanamke, mara anagombana na wanawake nje, yule mtu akiwepo, mara anamtukana mwanamke akiwepo yule mtu. Nikamwambia wewe, huyo sio wa kwako, subiri. Haleluya. Subiri. Pamoja na unaona muda unaenda, we subiri. Tuambie watu ukweli. Aking'ang'ania, madhara yake nimemweleza. Madhara ya kwanza, hakikisha utakayekumbana nayo ni haya. Mwanaume huyo hatatulia na wewe kwa sababu ana wa kwake. Haleluya. Wewe umeingilia ndoa sio yako. Kwa hiyo Mungu anakuonesha utulivu wa yule jamaa haupo. Subiri. Haleluya. Zakaria anaambiwa utazaa mtoto mwanaume na jina lake ataitwa Yohana.
Amen. Amen.
Haya yote ninayoongea sikuyapangilia, najua ni Bwana. Amen.
Amina kubwa. Anasema nawe utakuwa na furaha na shangwe,
Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana.
na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwako, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana. Hatakunywa divai
Hatakunywa divai wala kileo, naye
wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu
atajazwa na Roho Mtakatifu.
hata tangu tumboni mwa mama yake.
Weka koma. Haleluya.
Amen.
Anasema huyo mtoto hatakuwa hoihai, hatakuwa wa kawaida.
Amen.
Huyo mtoto atakuwa mkuu, hatakunywa divai wala kileo.
Amen. Amina. Yeah.
Tuwe makini kwa ajili ya watoto wetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kumbe ukuu unatengenezwa kabla hata mtoto hajazaliwa.
Amen.
Ili umpate mtoto wa baraka kwenye maisha yako, mtoto wako unatakiwa ujihadhari na hivi vitu. Usinywe kileo, usinywe mvinyo, usifanye vitu najisi.
Amen.
Haleluya. Maana utakachokizaa hakitakuwa kitakatifu. Watu wengi wamechelewa kwa sababu ya maroho. Kwa mfano mimi hapa nikalala na John, nikalala na Raymond, nikalala na Vedasto, nikalala na nani na Adamu.
Kabisa.
Aliyeungamana na kahaba ni mwili mmoja na yeye.
Kabisa.
John ana roho zake za kukataliwa, labda roho za uwizi, roho za ujambazi mfano. Raymond ana roho ya uzinzi na kadhalika mfano. Kwa Sadamu hapa ana roho zake za kupenda wanawake. Sasa waza, mimi niliyotembea na hawa wote, ina maana nimebeba vitu vyao vyote na wao wamebeba vya kwangu. Haleluya.
Amen.
Sasa cheki kitu kinachotoleo litakalokwenda kutoka hapa. Haleluya. Nimekuja kuolewa labda na mtumishi wa Mungu, meneja wa baba pale, Ajui ndani kuna shida. Haleluya. Nikibeba mimba, yule mtoto ndani ya tumbo langu, pamoja na kwamba hawa wote sijatembea nao nikibeba ile mimba, lakini nimebeba mimba ya mume wangu mimi. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mtoto anayezaliwa akitoka na yeye ana roho zilizoungamanishwa na mimi na roho za baba yake. Haleluya.
Amen.
Nisikilize, hapo ndiko tunapochelewa.
Ni hatari.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mtoto ninayemzaa mimi ana roho ya kukataliwa, ana roho ya uwizi, ana roho ya uzinzi, ana roho za kwangu mimi binafsi, labda roho za majivuno, labda roho. Haleluya.
Amen.
Sasa yule mtoto anapoenda age yake anavyokuwa, unaanza kuona mtoto ana tabia hazimfanani baba, wala saa ingine hazinifanani. Unajiuliza, hili toleo ina roho gani? Njoo mpenzi, haleluya.
Amen.
Njoo mwanangu, haleluya. Huyu mtoto ana roho gani? Ndio binti kama huyu amekuwa, kila mwanaume anamkataa. Kumbe ile roho ya mzee Raymond iliingia humu, sikuishughulikia, na hata nilipoolewa sikufanyiwa maombezi ya deliverance. Shida inaanziaga hapo. Ndio maana kanisa tunapokuja mbele yako tunatamani uitambue hii siri kwamba kabla hujaungamanishwa kwenye madhabahu na mwenzio, nenda mbele za Bwana, waombe watumishi wa Mungu wakufanyie huduma ya deliverance, uondolewe zile roho ambazo uliwahi kuwa nazo. Haleluya. Na zingine sio lazima ulikuwa nao, zingine zinaingiaga tu kwa kutenda dhambi. Haleluya. Kwa sababu anayetenda dhambi si mwana wa Ibilisi. Yaani kuna vitu tu ambavyo utatembea navyo ambavyo si kusudi la Mungu. Amen. Sasa mtoto anayezaliwa hana kosa. Huyu binti hana kosa, lakini anatembea na makosa yangu, anatembea na makosa ya baba yake. Lakini tungelifanyiwa deliverance, tungepata ukombozi. Tulipopata ule ukombozi, leo tungezaa watoto hawana haya mashambulizi yetu. Haleluya. Maombolezo 5:7 anasemaje? Baba zetu wametenda dhambi nao hawapo, nasi tumeyachukua maovu yao. Yaani mtoto huyu anatembea na maovu ya baba, anatembea na maovu ya mama, anatembea na maovu ya babu zake na mabibi zake. Ndio maana tunapofika deliverance tunaanza kusema kila roho za kurithi, upande wa baba, upande wa mama, upande wa babu, upande wa bibi, nguvu yoyote ya ukoo.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Haleluya.
Amen.
Tunaanza kuzungumza nazo, tunaziamuru ziachie, zitoke.
Amen.
Haleluya.
Mina huru.
Huyu akizaa yule mtoto wake, haleluya, tayari anazaa mtoto fresh, hana makorokoro.
Amen. Peace.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ni vizuri sana tuweze kufanyiwa huduma ya deliverance ili tuwasaidie kizazi chetu kisiwe na maroho ya kucheleweshwa, manguvu yanayowatesa watoto wetu.
Amen. Mina. Kabisa kabisa.
Wameingia kwenye roho ya kutokupenda shule. Wewe ukijiuliza, kwa nini mtoto wako anaishia la 7? Kwa nini mtoto wako anaishia darasa la 6? Haleluya.
Amen.
Mwingine hakuishia kwa makusudi, mwingine ni roho ya magonjwa shuleni, hawezi kusoma wiki mbili.
Amelazwa, wiki moja amelazwa, mtoto inafika hatua hata shule hawezi kwenda. Hizo ni roho za kucheleweshwa.
Kabisa.
Tunawezaje kuwasaidia? Ni kuja mbele za Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Natamani dunia ingeelewa hili.
Amen.
Leo tungekuwa tuna wazazi ambao wanazaa watoto wenye matokeo mazuri kwenye maisha yao.
Amen.
Tungeishi ndoto zetu.
Amina kubwa.
Hakuna anayeota ndoto ya kwamba yeye ni maskini.
Kabisa.
Hakuna. Hakuna anayetaka kukaa kwenye nyumba ya udongo. Hakuna.
Kabisa kabisa.
Hakuna anayetaka kula kwa shida.
Kabisa.
Ni nguvu hizi zinazotembea na sisi. Haleluya. Kwa hiyo huyu mtoto ameanza kuambiwa mama yake na baba yake. Baba anapewa maelekezo kwamba hakikisha yule mkeo umwambie ni marufuku kunywa pombe, ni marufuku kula vitu najisi, kwa sababu kinachozaliwa ni kitu kikuu. Haleluya. Kuu kwenye maisha yetu.
Amina kubwa. Anasema watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake.
Si mnanielewa?
Amen.
Inaeleweka?
Kabisa mama. Kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu
Hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa na Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mama yake.
hata tangu tumboni mwa mama. Na wengi katika wa Israeli
Na wengi katika Israeli atawarejesha kwa Bwana Mungu wao,
atawarejeza kwa Bwana Mungu wao, naye atatangulia mbele zake
na yeye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na ndugu zake.
katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili
Yaani kusudi la mtoto ni kuwarejesha wengi kwa Yesu.
Amen.
Ili
Anasema ili kuigeuza mioyo ya baba
kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na kuwaachilia waasi akili, kuachilia waasi akili.
iwaelekee watoto na kuwatilia waasi akili za wenye haki. Oh, I receive in the mighty name of Jesus.
Akili
Akili za wenye haki na kumwekea Bwana tayari
na kumwekea Bwana tayari
watu waliotengenezwa.
watu waliotengenezwa. Weka koma. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo vitu vingi vinacheleweshwa kwa sababu. Haleluya.
Amen.
Yawezekana ni kusudi la Mungu, kama Yohana ilibidi achelewe ili mkombozi kwenye ile hiyo Luka 1:26 Mariamu atokewe na malaika, alafu apewe habari njema kwamba atapokea mimba na atazaa mtoto mwanaume, na huyo mtoto atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, maana huyo atakuja kuwaokoa watu na dhambi zao, na huyo mtoto ataitwa Yesu.
Yes. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Mariamu akajiuliza, akaamua mwambie malaika, ili jambo linawezekanaje ikiwa mimi sina mume? Akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu za aliye juu zitakufunika. Kwa nini?
Amen.
Maana hicho kitakachozaliwa kitakuwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Mariamu akasema, na iwe kwangu kama ulivyosema. Haleluya.
Amen.
Malaika akamwacha akaondoka, mimba ikaingia. Mariamu ghafla na mimba, akasema ngoja niende kwa Elizabeti.
Amen.
Sababu ya Mungu kumpeleka kwa Elizabeti ni ili hilo neno litimie ya kwamba huyo mtoto atajazwa na Roho Mtakatifu tangu tumboni. Haleluya. Kwa sababu huyo mtoto aliye ndani ya tumbo la Elizabeti atakuwa mkuu, ataitengeneza njia ya Kristo.
Amen. Amen.
Wengi ambao wamepotea watarejeshwa kwa Bwana kupitia yeye. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina kubwa.
Sasa anza kuwaza ile biashara kabla haujaianza imetokana na Mungu. Kuna mtu anaweza kuigusa?
Hakuna.
Waza ile Hakuna. Inaanza kulindwa na Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo maisha yetu lazima tuamini kwamba chochote unachokifanya ni kusudi la Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ila wengi wamechelewa kwa sababu ya roho za kurithi. Kwa nini?
Kabisa.
Tukimuona kwamba hata huyu Zakaria alichelewa ili Yesu aanze kuingia kwenye tumbo, afike kwa Elizabeti, ile kuamkiwa, ile nguvu iambukizwe kwenye tumbo la Elizabeti, na Elizabeti ajazwe na nguvu za Roho Mtakatifu, aanze kumtabiria Mariamu kwamba imekuwaje hata mama wa Bwana wangu anijilie.
Hallelujah. Hallelujah. Yeah.
Haleluya.
Amen.
Mariamu akatambua kumbe mimi nilichokibeba si cha kawaida.
Kabisa kabisa.
Haleluya.
Amen.
Unabii unaanza kukutambulisha hata kabla kazi haijafanyika. Hajazaa mtoto, lakini tayari kuna tamko limepita kwake.
Kabisa kabisa kabisa.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Hivyo hivyo kwa Sara, alikuwa tasa, lakini yeye hakungoja, hakusubiri ili Mungu akutane na lile ambalo ahadi ya Mungu kwenye maisha yao. Akaamua kuwaisha kwamba mbona Mungu umechelewa. Haleluya.
Amen.
Akaamua kumchukua Hajiri kumpa Ibrahimu ili wapate mtoto. Kumbe sio kusudi la Mungu.
Amen.
Tunakuja kumuona Rebeka ambaye ni mtoto wa Sara ambaye ni Isaka. Anaoa mke anaitwa Rebeka. Anaolewa, wanaanza kuhangaika, hawapati mtoto. Ndipo Isaka akagundua kuchelewa huku ni kwa sababu ya mama yangu, na yeye alichelewa mimi kuzaliwa kwa sababu ya roho hiyo hiyo ya kurithi. Akaingia kwenye maombi, akamwomba Mungu kwa ajili ya mkewe.
Hallelujah. Ah.
Mungu akasikia sauti yake, akamfungua tumbo, na Rebeka akazaa watoto mapacha, Esau na Yakobo.
Ikariabaseke. Rakataraboseke. Yes.
Tukienda kwa Yakobo ambaye ni watoto wa Rebeka, Yakobo anaoa mke. Haleluya. Mke wa kwanza Lea, mke wa pili Rebeka na Raheli.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Anafika Lea anazaa watoto wanne, inafika watano anaona kama tumbo limefungwa. Haleluya.
Amen.
Raheli naye anaona mbona mimi nachelewa, ngoja mme wangu nina Bilha hapa, mfanyakazi wangu, ingia kwake nipate mtoto kwake.
See.
Yakobo anasema sawa, ni roho ile ya Ibrahimu babu yake, na yeye anaingia kwa mfanyakazi. Na Rebeka, Raheli, na yeye ile roho ya kwa bibi yake mama mkwe, haleluya, anakubaliana kumpa mumewe mfanyakazi.
Amen. See.
Kuchelewa kunaumiza, kuna gharimu, kuna kuja baadaye kukupa shida wewe.
Kabisa kabisa.
Anazaa na mfanyakazi. Lea kuzaa kuna koma, na yeye anaanza kumchukua tena mumewe, ingia kwa mfanyakazi wangu Zilpa uzae naye.
See.
Unaona jinsi matoleo yanavyokwenda. Anaingia na yeye anapata mimba, yule binti anazaa mtoto. Alafu Raheli anaona matunguja ya mke ya dada yake, anamwambia nipe mimi matunguja hata na mimi nile. Anamwambia mtoto wangu akatafute huko, wewe utake matunguja kwa ajili yangu? Hapana, haya ni kwa ajili yangu.
Yes.
Raheli anaona kama hamna shida, leo ilikuwa ni zamu yangu ya mme wangu kuja, yamkini angevumilia siku ile angechukua mimba. Akamwachia, akamwambia leo mme wangu nakupa wewe Lea, Alale kwako. Na Lea alikuwa mshapu bwana, hachezi mbali. Yakobo amerudi tu macho, akamwambia wewe huko hapana, nimemwajiri mkeo huyo kwa ajili yangu, ingia kwangu. Akapata mimba, akazaa mtoto mwingine, akasema Bwana amenikumbuka. Haleluya.
Amen.
Haya mambo yanarithi, yanatembea kizazi hata kizazi. Haleluya. Tunamuona Sara wanafika mji mmoja ni Gerari. Mfalme anamuona, anasema watu wa mji wanamfuata mfalme, kuna toleo hilo kali, mwanamke mzuri ameingia kwako mfalme. Mfalme akatuma watu wakamuuliza Ibrahimu, ni mkeo? Akasema hapana, huyu ni ndugu yangu. Na walikubaliana na mkewe. Mfalme akamchukua kaenda naye kwake. Kama Mungu asingesimama leo ingekuwa ni hatari kwetu. Haleluya.
Amen.
Tungekuwa tunafanywa deliverance sasa za upasuaji. Haleluya. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu, aliingilia kati, aliyeumba mbingu na ardhi, akastopisha, akasema hawa watu hawatateseka tena, hawa watu ingia tena hapo. Akamsimamisha, akamwambia mfalme, umekuwa tasa wewe na watu wako, hamtazaa. Haleluya. Kwa sababu ya mwanamke huyu, mkewe mtu. Haleluya. Ubarikiwe. Haleluya. Jamaa mfalme anamrudisha mkewe Ibrahimu na zawadi nyuma yake. Hivyo hivyo na Rebeka wa Isaka, na yeye wanafika mahali njaa kali, na wao wakaama tena huo mji, wanafika wanakutana na mfalme anampenda Rebeka. Ashukuriwe Mungu, mfalme aliwaona wakati wanaoga wakicheza, akaambia, je, mkeo angetakiwa na mtu yoyote hapa? Huoni ni shida? Akasema, niliogopa yamkini watu wako wangeliniua. Kwa hiyo tuko hapa tunazungumza. Haleluya.
Amen.
Natamani kila mmoja angejua anayoyapitia ni sababu ya
Kabisa.
tungekubali kukombolewa. Haleluya.
Amina kubwa sana.
Kwa hiyo leo tuko hapa tunatamani kilichochelewa, kilichokawia tukiondoe, ili Mungu aingie kwetu atupe vilivyo haki yetu.
Amina kabisa.
Amen. Inawezekana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako inawezekana.
Inawezekana.
Haijalishi ni muda unaenda, lakini bado Mungu yupo, anaweza kutenda, anaweza kufanya.
Amen. Amina kubwa.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani, Mungu wetu anaweza,
Mungu wetu anaweza.
hajawahi kushindwa.
Hajawahi kushindwa hata siku moja.
Haleluya.
Amen.
Vitu vingi, watu wengi wamecheleweshwa. Naweza kuenda kwa mtu mmoja, sijui ni Wafalme wa Kwanza au wa Pili 19. Tunamuona jinsi ambavyo Eliya anapewa maelekezo ya kupaka watu maalumu mafuta. Haleluya.
Amen.
Mungu anamwambia mpake Elisha mafuta kwa ajili ya kuwa nabii mahali pako. Mpake Hazaeli mafuta kwa ajili ya kuwa mfalme juu ya Yuda. Mpake Yehu mafuta ili awe mfalme juu ya Israeli. Lakini pamoja na hayo maelekezo, lakini hayakufanyika, isipokuwa Eliya wakati anapita alikutana na Elisha akiwa anachunga kundi la ng'ombe za baba yake. Vazi likamwangukia. Haleluya. Ndio Elisha akaipata ile neema ya Eliya ikawa kwake.
Amen.
Ndio Elisha anamwambia, mimi nipe ruhusa.
Hallelujah. Amen.
Eliya kumwambia tuambatane, kwa sababu ya ile nguvu Tembea nao nabii mkuu Eliya akamwambia, nipe ruhusa nikaage wazazi wangu ili tuambatane na wewe.
Amen.
Akamkubalia, akaenda na wakaambatana. Haleluya.
Amina kubwa.
Ni wakati wa kumwambia Bwana, nisaidie nisicheleweshe baraka zangu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tunaona kuna mtu Yakobo alimwambia Labani, nitatumika miaka 7 kwa ajili ya Raheli. Yeye ndio aliojipa hiyo miaka, sio Labani alimwambia, lakini kwake ilikuwa ni michache sana kwa ajili ya kitu alichokipenda. Haleluya.
Amen.
Roho ya kucheleweshwa inaweza ikasababishwa na wewe mwenyewe.
Kabisa kabisa.
Akampata Lea badala ya yule aliyomtaka, akatumikishwa tena miaka 7 kwa ajili ya kile alichokitaka. Mwambie Bwana, nisaidie, natamani nipate hitaji la moyo wangu, lakini sio kwa kusudi langu, bali kwa kusudi lako.
Bwana nisaidie. Natamani nipate hitaji la moyo wangu, lakini sio kwa makusudi yangu, bali kwa makusudi yako, e Bwana.
Haleluya. Ehe.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Umepata?
Nimetafuta hapa naona.
Kumbe umepata raha tu. Haleluya ya kunisikiliza. Amen.
Amen.
Kwa hiyo tunamuona Mungu jinsi ambavyo anatembea. Eliya akumwambia mtu yoyote kile Mungu alisema. Ikabidi Mungu aingilie kati. Ili Mungu ni Mungu wa maagano, akisema lazima kitu kitimie.
Amen.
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 Ndio unamuona baada ya Eliya kuondoka, Elisha alipobaki akamchukua nabii kijana akamwambia, kimbia ukampake mtu mmoja mafuta, ambaye lilikuwa ni jukumu la Eliya na sasa hayupo. Bwana ameniacha mimi, nataka ukimbie ukampake mafuta ili awe mfalme kwa ajili ya Israeli. Naomba Mungu akusazie nabii ili aweze kutamka kwenye maisha yako chochote kilichokawia, chochote kilichocheleweshwa, chochote ambacho ni haki yako lakini haukupata, Mungu akupe kwa wakati huu katika jina la Yesu.
Amen. I receive it.
Mwambie jirani, inawezekana katika jina la Yesu.
Inawezekana. Amen.
Haleluya, inawezekana.
Amina. Amen.
Unajua, nashindwa jinsi ya kukuelezea, lakini hebu angalia kwamba kama Mungu anapotamka jambo lazima litimie. Tukiangalia hapa, Mungu alimpa maelekezo Eliya, lakini cha ajabu Elisha ndo anakuja kufanya lile jukumu.
Amen.
Mwambie Bwana, kukaa kwangu kwenye hii madhabahu ni jukumu langu, kwa yale ambao watumishi watashindwa kufanya, basi mimi nifanye.
Yes. Amen.
Sio kila kitu tufanye sisi. Kuna wakati mwingine Mungu anaiachia hiyo nafasi ili wewe utimize kile ambacho hatukukifanya.
Kabisa. Yes. We receive.
Mimi sikufufua, lakini wewe utafufua. Mimi sikuwa mtu ambaye labda ni mwombaji, lakini wewe unahitaji kuwa mwombaji kwa ajili yetu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Hicho ndio Mungu alikifanya kwa Elisha. Akasema, chukua chupa hii ya mafuta uende mpaka kwenye mji ambapo Yehu anapatikana. Ukifika tu mtie haya mafuta, lakini baada ya kumtia haya mafuta usikawie, kimbia, fungua mlango uondoke mbio, spidi. Maelekezo. Haleluya.
Amen.
Niambie, nini kingetokea iwapo Elisha au yule nabii aliyetumwa angekawia? Angekufa. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kuna wakati Mungu anapokuacha anataka akupake mafuta wewe.
Amen.
Yawezekana huyo shoga yako uliomng'ang'ania kuwa karibu na wewe ndio anayezuia unabii wako, ndio anayezuia usiolewe, ndio anayezuia usifanye kazi, ndio anayezuia baraka zako kuingia.
Say. Ah.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu yeye alikuwa katikati ya watu ambao walikuwa, Biblia inasema ni majemadari.
Jemedari. Lakini Yehu hajulikani kwa cheo chochote, ila anajulikana ni Yehu, ana rafiki zake majemedari. Unaweza ukawa wewe unaitwa kwa jina lako, una shughuli zako nzuri, lakini uzifurahii. Zina maana gani? Hazina maana, zinakuchelewesha.
Kabisa.
Akaambiwa akifika amchukue ampake mafuta Yehu, sio majemedari.
Ndio.
Kwa hiyo yule jamaa alipofika akamwambia jambo moja, nimetumwa kwako jemedari Yehu. Yehu anashangaa, mimi kwangu mimi?
Amen.
Alisema kwako wewe. Haleluya.
Amen.
Inuka nikuambie yaliyonileta kwako. Akamchukua mpaka nyumbani kwa Yehu. Walipoingia akafanya kile kilichotumwa. Haleluya. Kwa hiyo kuna wakati watu wanaotukaribia sisi wanazuia baraka zetu, wanazuia upenyo kwenye maisha yetu. Naomba Mungu anisaidie niendelee kuwa na huu utulivu ili tuweze kufundishana vizuri. Amen. Asitokee mtu akanivuruga kichwa changu, maana tunavurugikaga. Haleluya. Mimi nikikosa hela nachanganyikiwa tu, kwa hiyo muanze kuelewa. Haleluya. Kwa hiyo unakuta pesa inaweza ikasababisha mimi nimkose Mungu. Toleo la Kichaga ili mzee Raymond nipe 5. Haleluya. Bila hela ni ngumu kupenya. Amen. Aliye karibu yako asije akasababisha umkose Mungu. Leo Happy alizuiliwa asifanye biashara kule kwa sababu mazingira aliyokuwa nayo hayakuwa rafiki kwake, tungempoteza. Kwa wakati ule hawezi kuona. Mimi baba aliponishirikisha nilimwelewa. Haleluya. Tunaweza kulalamika kama kaliacha. Kwa nini kaliacha? Mazingira. Mwambie jirani, mazingira yanaweza yakakuzuia usifikie hatima yako. Haleluya. Lazaro, tuko pamoja. Haleluya. Kwa hiyo ni vizuri sana, angalia kinachokuzuia. Unaweza ukawa na boyfriend miaka 15, hajakutolea barua, hataki kukuoa, anaendelea kuishi na wewe, wewe uko kwako, yeye yuko kwake. Huyo ni mme. Kikwazo, anazuia. Haleluya. Yaani kuna watu tumewabeba kama miungu watu, tunajisahau. Unaweza ukampenda mtu hata meseji yake ya mwaka 2019 bado unayo, eti ukiangalia mwe, wakati yeye ameshaoa, ana watoto, ana maisha yake, eti unamsubiri atakujaga kukuoa lini? Unamkosa Mungu kwenye maisha yako. Vitu vinakuzuia, ondoa hivyo. Haleluya. Mwanaume anaposema nakupenda, mwambie chukua hatua. Acha kunipotezea muda, chukua hatua. Na wengine, Mzee Raymond, wamebeba mamimba, wametoa mamimba na wako madhabahuni. Eti nikionekana na hii mimba itakuwaje? Si ulitafuta? Unazidi kujichelewesha, unatoa mimba, mwisho wa siku unaolewa, unatafuta mtoto, unatutesa tu. Mimi jamani sipati mtoto. Hapo wasemagi ukweli wakija kwetu kwamba niliwahi kutoa mimba zaidi ya 5. Hivi unawezaje kusogelea utukufu wa Mungu, mfalme akiwa katikati yetu, alafu umetoa mimba? Mungu atusaidie. Kuna dada moja nilishuhudia kwa macho yangu na masikio yangu, anamwambia nabii, nimetoa mimba, nakuja hapo uniombee. Hivi zipo? Ni laana gani tunaibeba? Tumezoea Mpata Mungu kweli. Ndio maana hii semina usikose ya tarehe 31. Mimi nakwambia na kisu na kinoleo. Haleluya! Yaani nimeshakinoa. Mungu anisaidie. Nataka toleo letu liwe toleo bora. Yaani wanaume wakiona wanawake wa hapa wamesimama, wametulia, mtoto anamuona Mungu, ukimtongoza tu ameshajua ndani yako una ila gani, una nia gani. Haleluya. Nataka tuzae watoto wa kiroho tangu tumboni wametujua sisi wazazi wako. Sio mtoto tunamjua siku ambapo amepata shida, siku amelazwa, ndo sisi tunaitwa kwenda hospitali. Tumwambie Mungu tusaidie. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Ni mengi sana ya kuzungumza, mengi mengi mengi. Hata nikikupa wewe muda wa kuyaongea ambayo yamekuchelewesha, naamini kuna kitu utakisema. Amen. Haleluya. Naweza nikampa nafasi Mzee Raymond dakika moja aseme kitu ambacho anajua kinachochelewesha watu kwenye maisha yao ukiwa umesimama. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nadhani imekuwa ni siku njema sana kwa siku ya leo kwa mama yetu. Roho Mtakatifu kwa jinsi ambavyo anavyomshukia na kutupa maelekezo kama haya. Watu kweli tumecheleweshwa kwa kutokuelewa na kuzingatia namna mafundisho kama hivi tunavyopokea ndani ya ile madhabahu. Wakati mwingine unaweza ukakutana na message kama hizi, lakini ni vizuri ukakumbuka kwamba wapi katika message hizi jinsi ninavyozipokea nilicheleweshwa mimi kuto kufika mahali pangu ili nitengeneze njia zangu. Mungu anisaidie nifike mahali aliponikusudia. Sawa jamani?
Yes.
Kuwepo mahali hapa sio kwa mazoea, tuko kwenye matengenezo, na matengenezo tunatengenezwa na hao wazazi ambao tayari Mungu amekwisha kuweka kitu kwao. Amina. Ni vyema vizuri zaidi tukazingatia kwamba anachokiongea mama ni kweli, tuko kwenye mifumo ya maisha namna tunavyoishi au tulivyotoka, lakini sasa tuko kwenye matengenezo. Ni vizuri ukakumbuka wapi nilipokosea ili tutengeneze, tusibaki tena kule nyuma, tuendelee mbele. Amina. Nafikiri mmenielewa au tumeelewa mama. Ni kitu ambacho cha kuzingatia, kila kitu anachokiongea hapa kiko kwenye mfumo wa maisha yetu. Automatically yeye anajieleza kabisa hata jinsi alivyopita na Mungu alivyomtumia mpaka leo hii tunapata malisho kutoka kwake. Amina. Sasa itakuwa ni vizuri zaidi tukakumbuka na sisi kila eneo kwamba nilipita vipi mpaka nimefika mahali hapa, na hili mama naloliongea liko katika mfumo gani kwenye maisha yangu. Unapokumbuka ndio sehemu ya kuweza kutengeneza maisha yako mapya kwa kupitia ya mafundisho. Barikiwe sana kwa hiyo mama sana. Mungu sana akubariki sana.
Amen. Karibu Mzee Veda.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika fundisho la mama la leo, nadhani sio simulizi tu, watu wakashika simulizi au kama baba anasema kuna watu wanapendaga umbea kusikiliza umbea. Tusikilize neno la Mungu ambalo mama anatugea. Fahamu zetu zifunguke, ziwe wazi. Katika kufahamu zako kufunguka ndipo utaweza kupokea. Kwa hiyo tupokee neno ambalo tunafundishwa kwa ajili ya sisi kukomboa familia zetu, watoto wetu na sisi wenyewe. Tujatazame wapi nilikosea, wapi imesababisha mimi leo nimechelewa, niko nyuma kiuchumi, niko nyuma katika kiroho. Kwa hiyo kwa kusikiza mafundisho haya yatatufanya sisi sote kwamba tuweze kufunguliwa na kuweza kufikia katika ule ufalme wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Wow, tumshangilie Bwana kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Sasa tunakwenda kuomba. Amen. Mwambie jirani yako tunakwenda kuomba.
Tunakwenda kuomba.
Kila nguvu ambayo imekuzuia ili usifike kwenye hatima yako iondoke. Sema Bwana Yesu, katika jina la Yesu, toka kwenye kiti hicho na ushike sadaka yako ukiwa unaitamkia.